Yeye ni kupresenti imani yake, na bahati nzuri mke wake kama mke alikuwa anatoa ushuhuda kwa habari ya nani? Ya matendo ya utumishi wa mume wake ambao alifanyia wapi? Nyumbani kwake, wakiwa wawili. Yeye ndo alishuhudia, akaamua kuleta hizo habari kwa nani? Kwa jamii, kwamba yeye anamwamini mume wake kwa sababu kuna moja muujiza aliufanya mume wake ndani, mtungi ulisha gesi, ule mpira kapuliza, gesi kaingia. Kama Musa ameweza kupasua bahari, kwa nini gesi siingie?
Mambo
Eh? Haya mambo ya imani, mambo ya imani ukiyajenga kiimani yanaleta majibu na majibu yake ni mazuri. Kwa Mama B, mimi nikupongeze mama zangu hapa, watu wa dini mbalimbali, Mungu wa mbinguni awabariki sana, kwa sababu
Amina.
Ukristo na Uislamu hatuna wadui, lakini watu wanaoshambulia inawezekana sio Wakristo ama si Waislamu, ni wapagani tu, wachochezi tu, na wengine wapo ambao wanatumiwa ili kumchafua Tony Kapola. Sasa haya mambo ya kutumiwa ni chanzo cha kuondoa amani. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, pamoja tuilinde amani yetu, tuwaache mtumishi wa Mungu afanye kazi yake. Kama imani yake na kupendeza ifate, kama ikuhusu achana nayo. Ndio Mama B.
Yeah, kwa kumalizia tu niseme kwamba tunatakiwa tuiache amani ijiendeshe, yani amani ijiendeshe na imani ijiendeshe. Unajua kinachoharibu imani ni kuingiza akili kwenye imani. Akili ya kawaida ukiangalia alichokizungumza kwa nini Dr. nani Pastor Tony hauwezi kuelewa, unaona kama ni kitu hakiwezekani, lakini kiimani inawezekana. Kwa hiyo tuache imani ijiendeshe kama imani, usiingize akili ya kawaida kwenye imani, utaharibu. Ndio kinachotokea sasa hivi, yani kila mtu mpaka comedy wanafanya hivyo sasa hivi, imekuwa ndo content watu wanaenda nayo, lakini mimi naamini kwamba inawezekana.